Pata sticker hapo.
Like to fry in the oil.
Zikiisha itafuatia.
Welcome once again to Mamas African Pot. Mama's Pot is a food channel.
Utatumia simu ama tablet?
Tablet nafikiri ni sawa. Simu, tablet ya.
So itabidi ui hotspot bado ama inaweza fanya tu.
Ama nipige simu.
Acha
Utawekelea hapo.
Acha tujaribu kwanza. Lakini huko nje hakunanga network kabisa.
Hakuna. Hiyo maji ya nazi hiyo kama
Imeanguka kitu.
Kiribiti na mafuta. Got a fresh jiko. This is chips.
Ah, uko nayo bado? Uko nayo data?
Ni nyingi. Nimenunua one month.
Nicholas, unaiona ama?
Mambo ni mazuri leo.
Uko sawa?
I know exactly what she's doing. Angalia.
Wewe Joni hajauliza mada. Joni amepata simu akasahau mada.
Wapika, umeangusha. Umeangusha nini?
Maji ya nazi.
Wapika nini?
Chips na mchicha wa nazi na cherry tomato na ugali. That's called spinach. Nataka hiyo kiribiti na nini? Open the chicken. This is the charcoal cooking stove. This is my cooking base.
Janet.
Mm?
Nashukuru bwana, Mungu akubariki.
Amen, amen.
Mimi acha nikimbie.
Oh, ngori.
Kesho kutwa basi kama
Ni sawa. Naona leo sasa leo kwa siku yako sawa. Kesho wacha tuone hao jamaa watafanyaje huko.
Ah, sawa.
Haya, bye.
Haya.
Haya, take care.
Hata anambiba.
Amefurahi kweli.
Atamsumbua dada.
Nimekuja nikiwa peke yangu hapo.
Sasa naenda kuingia WhatsApp.
Mbona lakini huwa haiko clear? Unajua huoni sura ya mama vizuri.
Bado inafanya hivyo?
Kama ni network.
Ni network.
Kwa ile network yako.
Sawa, nitafuta pia.
Sana na kiboko yake.
Amemchotea.
Sema kiboko yake ni anko.
Nasikia amemwambia 3,000.
3,000 wenyewe?
Sijui kama anaenda kuoa.
Hii, angekuwa sehemu.
Shika. Shika hii. Unamwagika tena. Kuna yeye amemwagika hapa hivi, unayataka.
Ah, weza.
So it's only money.
Sali, leta hicho kiribiti. Sali, nipe hicho kibiriti.
Nipate kiberiti.
Kiribiti.
Kiribiti.
Angalia hii vile inakaa hii banana.
Ika very nice.
Ni kama Mungu aliumba natural ice cream.
Sifuta.
Sasa si moja ukule ni kushuti.
Hakuna tishu.
Chani, chani.
Tishu iko.
Kwa banana moja ukule ni kushuti.
Supa hiyo unakula ndio. Mnazimaliza ndizi zangu. Nataka kupika za sukari.
Ah, iko clear kweli, ilikuwa ni uchafu tu. Ah, chukua basi. Banana. Si lazima ukule, just take. It is unique. Ni kushuti tu kama umebeba.
Si kama kwa sitaki.
Si, angalia, chukua zote mkungu.
Nini? Nimeweka mbali.
Alafu ah,
Nimekwama sasa.
Hujakwama? Umekwama?
Niko sawa.
Ah, si hivyo. Yaani unajua jifanye kama umechukua.
Sana hatari.
Ah, toa moja. Ah, sorry. Bambua ujifanye lakini utakula.
Unajua tu atafanya hivyo na ataiweka venye unaona venye anaongea hivyo na direct anaiweka tayari hivi hivi.
Sasa tuanze fresh.
Kama venye unamfanyanga mama.
Anza kama umetoka kule.
Umpatie ma directions.
Weka simu chini. Sasa Afrika kuna simu.
Unajua inanisumbua mimi sikuwa napanga hivi.
Sikuwa nimepanga hivi.
Welcome, welcome, welcome to Mamas African
Wakutrend.
Watu washangae nafanya ndizi.
Ni saa ngapi sasa hivi?
4:35.
Mapema.
Ah, achana. Kuna Mwafrika atatembea hivyo. Ai, fungu sorry.
Imekuwaje?
Fungu, toa huko juu.
Sasa natoa.
Ni ile tu watu washangae ndizi gani kubwa hizi because Fungua.
Nisifungue. Boy, make up your mind, please.
Director Lue. Unaona vipindi vya Bungoma vi. Mjui kufungua ndizi.
Chose. Chose.
Unakataa.
Ni chose huyo sasa.
Mbona ifanye?
Nini?
Ndizi hazijaiva hizi.
Nani?
Tablet haifanyi. Ah, jana pia ilimsumbua kuingia. Ama mzime hiyo zima hiyo tablet uanze tena, labda tutapata ile.
Ilikuwa imeingia. Sijui ya zamani yake tablet yenyewe.
Wacha nikuzimie.
Unaona direct.
Ah, nimeona. Ndio.
Unajua watoto wako live wanakushangaa wakati mwenzako wala ndizi.
Ah, mbona analia vibaya?
Halo?
Anasema uko offline.
Eh.
Haina haijapata basi.
Nani?
Haija nini haija hotspot.
Lucy.
Felix akaenda wapi?
Ah.
Amepass sasa.
Nini?
Lucy yupo.
Anasema kuna mtu amepass.
Poa poa, vipi? Ah, Lucy kwani nini ilitokea? Ah, hata sikusikia. Oh, poleni bwana. Sikusikia bwana. Ndio nilikuwa nashindwa mbona simuoni.
Sali, hebu njoo kidogo.
Ah, ah, ah.
Ikiwa hivi iko sawa ama?
Nini?
Poleni, poleni. Sasa watu wake mambo vipi?
Mobile haifanyi. Yaani nataka kufanya ifanye. Iko on.
Usinipe mimi mwenyewe
Mm.
Hii ilikuwa off hivi.
Ile namba yake?
Weka on.
Hii si.
Ah, niko nayo.
Sasa sijui ni nini. Hebu shika.
Ah, sasa.
Hii inafanya.
Hiyo inafanya lakini inatumia data yangu.
Ah,
Fungua hii hivi.
Hujaweka network.
utafikisha ujumbe. Okay, sasa.
Sijui inakuwaje.
Nifungueje?
Sio nishaweka.
Ah, shukrani.
Umeweka? Oh.
Ah, poleni bwana.
Washa.
Imeishaje?
Ah,
Shika.
Ma, imezimika hii.
Ameniambia nizime, niwashe tu.
Wewe inawasha wapi ma?
Hapo hapo.
Oh, huwa kuna ile nani hapa chini nimesahau. Hii hapa mobile data.
Uko kuna wazimu gani?
Ah.
Lucy upiniki.
wasikia?
Oh.
Eh.
Na sasa hivi nimekuuliza Lucy.
Hata juzi nikipita hapa nimeshangaa mbona sijamuona.
Ah, nasikia.
What's happening?
She was sick nafikiri.
Today nimekuuliza Lucy alienda wapi?
Nani akakwambia B?
Ankoni?
Yangu amejua.
Kutoka mtana. Ndio beshte yake hapo kamwelewa.
Hi Frank Price. Hi everyone, karibuni.
Frank Fries muonyeshe bangili zako. Angekununulia.
Mama, chips ready.
You saw the bangles, Frank.
She's not even started.
I'm so hungry.
Hi everyone.
Mama,
Hmm?
Shika simu.
sijakula.
I'm preparing the chips for you.
Shika mama. Mom.
Ngoja sipati nini hapa hii haina network, alafu
Aina? Ndio hii hapa network.
sipati hizo comment.
Yeah.
Ni Frank Price tu ndo amenani amesema no fish. Ulikuwa mwambie upika fish. Janet anasema fix the sound. Ah, ati Janet. Frank Price anasema Janet.
It is Janet who's supposed to fix the sound.
Hello. Hakuna mguu wa ng'ombe. Eh, Nicholas. Karibu sana. Welcome everyone.
Fix the sound.
Hello Laura. Karibu. Welcome to Mama's African Pot. Today she's cooking some chips for baby Lucy.
That's
And she's doing mchicha.
baby.
This is Janet. I've fixed the sound already. Hi Frank Rice. Karibu.
Leta kitu tufute,
Hi Asali. Asali. Nini mama?
leta kitu nifute hapa chini. Hello everyone. Hi Laura. Hi Frank Price. Hi Asali. Yeah, yesterday she was complaining I was ignoring. What are we cooking today? Today we are doing chicha with cherry tomatoes, and I'm going to do my coconut.
Mwambie ongeze sauti kidogo.
But for the time being, I want to do the mchicha. Atakuja kuongeza mwenyewe.
Ah, wewe.
Mimi yangu. Niki unanisikia? So welcome, welcome. Eh, naonekana nimechoka by the way, I am tired. And the heat is too much for me. It is just too hot. Nimechoka. Ni vile tu I have to cook. This fire is burning me. Sasa wameenda kukaa huko ndani. I want to do my coconut.
I do the coconut, I'm doing chips for Lucy. Ameenda kuleta kitu anguke hapa chini, it's wet and I fear falling down.
Eh, mama. Hebu nitumie picha. Eh, nitumie. Ah, kuna mwingine au sijaona?
Nikki.
Oh,
So today we are doing some chips for Lucy, baby Lucy.
Oh.
I want to grate my coconut. I don't know where the girls went to.
Sasa Ndio mchukue mwenyewe nataka kuona.
Nilikuwa naenda kuangalia kama tulibeba ile microphone, but naona hatukuibeba.
Kitu ya kufuta hapa ni nini?
Wacha niende chini.
Hakuna nini ile ya kufuta hivi.
Mop.
Thank you for the
Alichukua akisafisha.
Joto ile inanipiga hii Mombasa ni too much. Alafu kuzunguka, I'm just from the market. So everything is just on my, I'm just tired. But I need to cook. I need to meet you people.
Eh, umefika? Oh, wacha nipigie.
Let me just time my
Eh, ngoja nipige simu, ngoja nipigie.
Hi, Raymond. Yeah, that's a big laugh, eh? Welcome and thank you for joining. Karibu.
Baba. Baba.
No, Lucy, I don't want questions. What do you want to, what do you want?
Baba.
What? What? Chips. Yeah, it's the what I know.
I haven't eaten.
That is what I'm preparing for you. I'm preparing your chips first, then I'll do the rest. I'm just waiting for these people to bring water. My chips are already cooked. I am tired, but I love cooking. Welcome, Raymond. I just love cooking. I'm just from preparing a Kamba tradition unga called Nzenga. I'll be doing Nzenga for you people. But that one I think I'll post. So before I start with iko mbali, alafu mafuta.
Ah, hiyo chini ndo inafukuza moshi huko ndani.
Hii inapiga kelele hii.
Napiga kelele.
Oh. Moshi utaingia wote sasa.
Huu moshi unaenda, ikisha nini, ikishawaka vizuri jiko, moshi unaenda. So welcome, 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 my good friends. You keep me going. Thank you so much for joining. Si mpaka nioshe kwanza. Yani, so siende mbali.
Ah, sijaenda mbali. Si ulikuwa umenitumia hiyo nyuma.
Ile sufuria la kupika chips. Ama nipike na hiyo.
Ah. Leta hilo kubwa. Si hata ungetumia hilo kule nyuma.
Hili linapika haraka.
Eka kwa hilo kubwa ndio weke mara moja.
Jiko takuchoka. To be honest, I am tired. I've already cut my chips. Asante. Like yesterday, we need to break the coconut mchicha. Hilo jiko takuweka hapo kwa kona. Alafu nikuweke
Ngoja nimalizie.
Ah, nataka kuna nazi, nataka jiko kwa haraka.
Hebu nimalizie kidogo.
Nataka maji mengine wasi. Enda nayo utafuta. I'm just from doing the maize with corn. That's why maybe I look tired.
Utafuta. Nikuweke huko kwanza. Naona hata ushafuta.
Eh?
Sema naona hata ushafuta. Sio uchafu.
Tunamwaga maji bwana.
Sana. Hii si nitaiangusha.
Mchicha.
Kuongea basi, kama umescroll tu. Unaona overhead. Ah, people really want to know what you're cooking and how you're cooking.
And the mchicha is the Mombasa spinach.
The overhead thing, like the 1.1K cooking.
Ni sawa.
Unaona hii pia ika pata kastuli hapo ukikata
So before I do my mchicha, preparing
people should watch. Yeah.
Mama aeke meza hapo na maana anainama sana.
Kale kastuli.
Ako nayo.
Ile alinunua.
Gani?
Iko juu.
Like this one.
Ah, basi sasa unaona hiyo space ni kubwa. Sasa kama anainama sana.
No, she should not be more interested about the cooking. It's more about to see what
Sahii siinami tena, sinakaa. Iko mbuzi.
Mbuzi hii hapa mama.
she's making. Yeah, people just, no,
Nipe. Geuza
Ako
1.2.
kidogo huko nikae chini.
sawa, acha tu mwanzo aki
Ajipange alafu.
Sawa.
Geuza kidogo ni
I was still concerned someone about the I think I have to see exactly what
hii itakuwa ngumu
itakuwa ngumu ku.
kugeuza.
you know, you
Mm. Kila kitu mwenyewe anasikia.
know,
Mm.
Hi Chori love.
Kama unadhani kwa kusema unasikika.
God bless you too. Welcome. Let's grate the coconut. Hiyo saa ya kunini itabidi saa kuinuka.
Nitaitoa tu, nitaisukuma.
Let's that chili so that there's no coconut, it's not here chili.
Ongeza mafuta.
Okay. Ni tilt chini.
No.
Oh.
Na iko ile taweli
Fungua makali.
Toilio.
Fungua.
iko sawa hapo. So welcome. I was
Hapo.
Hivyo.
preparing.
Ah, umepeleka sana. Ah, ngoja ngoja ni upepo hapo hapo.
Umepeleka sana.
I was preparing.
Hapo.
Mm.
Hivyo.
Camera people working on.
What?
Angalia simwagike nikianguka. Hiyo nikikanyaga nitaenda mbio.
Mama
Mafuta hayo yanatosha.
jiko hiyo nyingine.
Hili jiko lina moshi, sijui tugeuze tuweke makaa kwa lile lingine, lakini sawa.
Ndio
I think people want to see what
Selebu niweke huko juu.
I put it.
Ama acha tu.
Please do like.
That is this one.
Tell us where you're watching from.
Dad.
So this is Mamas African Pot. It's a food channel. I've never been to this hot town for so long. So it's really bearing with me. I know by the time I go back to Nairobi, I would have lost about 10 kilos. The heat. It's like the sun came down. Chips hazijawekwa chumvi. I normally salt my chips. So itisha chumvi.
Wait, wait.
Si kiti mngekitoa.
Iko hichi kiti tena.
Thank you for the love heart. Thank you so much.
Mimi alafu tuweke ya tatu. Mm.
Kuniambia wamekuja hapa hivi famili nzima.
Walifunga.
Ha?
Walifunga jana.
Njoo wapige picha waondoke. Wananipigia, wanaweza kula nywele zangu. The crows. Mimi natoka. Iko inaenda sawa?
Iko sawa.
Thank you for the love. Thank you, thank you for the love. Welcome. Welcome to Mamas African Pot. Hi JJ. How are you, my dear? Good to see you. Thank you for the love. Thank you so much for joining and welcome. Today I'm just tired from making mahindi. Gracie, hey, how are you? Karibu and thank you for the good words. Umeziweka chips chumvi?
Bado.
Weka tu hapa sasa. JJ. She's not here. Sandy is not here. This is how we do our coconut. Janet, say hi to JJ.
Hi JJ.
No, it's not cassava today. Today is Ugali.
Welcome.
I did cassava yesterday. Today is ugali mchicha. No meat.
Hiyo uko dustbin, ma'am.
Huh?
Usiziweke hapo, yote mtoto.
Si hapa nilikuwa nataka kuweka
Kuweka ndoo. Kuna ndoo hapo.
Ah, ile ni ya takataka.
Eh.
Hizo visupu si nitatumia kupikia.
Wewe umetumia?
Kwa makaa.
Oh.
What is she telling you? No, she's not at the beach. She's not around in the house. I don't know where she is, by the way, JJ.
We are not.
Oh,
Anyway, she's not where I'm cooking. She's not in the house. But she's not in the beach.
Nasema huko umeshukisha
Today she didn't go to the beach. It was only yesterday.
Oh,
I only have Janet around. Pamela, how are you? Today we are cooking vegetable, coastal vegetable with cherry tomatoes and coconut milk. I'm also doing some chips for my granddaughter. We'll do this coastal vegetable with ugali. So thank you people for the love. Thank you JJ for your love and your constant support. Honestly, I don't take it for granted. I love you guys. Kuna nazi moja imebaki sioni
Ulivunja ngapi?
Au,
Umevunjika?
Sijui. Haijavunjika. Nimevunja nazi Eh.
mbili.
So kuna kitu kimoja hakuna. Sijui kama kiko hapo.
Sidhani. Hapo uliweka mboga tu. Uko hapo? Na huko kando mwisho.
Hapa ni nazi nzima. Nafikiri kiko hapo. Enda uoshe huo mchicha kwa maji, kwa mfereji, alafu uangalie kama kiko hapo. Just add some salt to the chips. JJ, sema. Some people don't. So it's okay, Jay, JJ. Iko hapo?
Njoo nikuonyeshe.
I normally salt my... Hi. Haki nimechoka. Agnes. Ninoete ta ng'ombe ya kuima. Nauma uthia mutu. Nimetoka kutengeza nzenga sya ũnĩ. So, I've been working all through. Imagine kufanya muthokoi sio wiki. No, it is the pot that had water. It is the pot that had water. And I think yesterday I used the same to do kachiri. So I think it had some water.
They don't create revenue.
Exactly. Nadhani labda umeanzisha kampuni yako na hujatuambia.
Ah, eh.
Ah, sija.
Me, I'm shocked that they're taking our, without even
Mtu anafanya nini? Sema umbea.
Reinvent.
As is.
Ah, Sunday huwa sipiki, si unajua.
Nasali.
Napumzika.
Sasa atakasirika. Anachukulianga personal.
Nimechoka, nimetoka kufanya hii muthokoi. Nataka kupika nzenga ũnĩ. Nzenga ni mchele wa Kikamba. Wajua jana?
Ah, nimekusikia ukiongelea hiyo kitu for a while.
Unapikwa kama rice. Lakini
Na sio peke yako umeisema, kuna mtu mwingine pia alikuja akaniambia, nikasema kumbe hii kitu Mama anasemanga huwa ni chakula cha kweli.
Eh, cha Wakamba.
Nani aliniambia? Kumbuka. Mahindi yamepikwa kama mchele.
Eh, huwa ni tamu, nyanyangu alikuwa akisema. Miss, I have a complaint. Yes. Yes, JJ. That one Janet will answer you.
What's the complaint?
Haya makaa ni mabaya. Sijui ni mti gani. Makaa yana cheche kweli. Thank you people for the love heart. Thank you so much. If you're joining for the first time, please subscribe.
Mom, JJ has put his complaint.
This is Mamas African Pot. What is the complaint? How do you not show up to your own?
You said it was premiere. Premiere. And you didn't show up.
I slept. I slept, my dear. I slept.
Oh my word.
I slept. In fact, after waking up, it's when I'm being told your premiere has just ended. But you are there.
It's just ended.
Yeah. I slept. I don't know, the time wasn't good for me. I was so tired yesterday. Why? I don't know. This heat is really hitting me hard. Ah, Mona is the best coconut grater. Don't you miss? I do miss her. Honestly, I miss her. To be honest, I do miss her. But now, circumstances. You see, nowadays I do the grating myself, but I enjoy it. I'm really cutting weight. JJ, you know I have weight problem, so I'm really doing a lot. And I just pray it's going to help with my weight. The cooking, the talking to you people. Mboga, ehe, inatosha tu. Umesikia Agnes, yeye anajua nzenga haihitaji mboga, inatosha tu.
Eh.
Hata anko ametoka hapa amesema hiyo ukila na maharagwe, but hiyo unakula tu, unakula tu bila hata mboga.
I think ni kama kuna nyingine pia.
Ni kama ni pure tu, lakini sasa hii wanachonga ndogo ndogo.
Ah, ah, ni but kuna I think kwa Italiano ama sijui the same concept ni I think ni mahindi ama something grains wanaipika kama wali, na si wali.
Eh, eh, mchele. Lakini sasa hiyo yangu imefanywa kubwa kubwa, itabidi niichemshe kwanza kidogo. Nataka kuinua.
Ni sawa. Vile vitu hutumii, leta niweke hapa, ukihitaji unaniambia tu nakupatia, ndo tu create space. Alafu ukiamka nitafagia fagia hapo.
Eh, hii
So utakuwa umemalizia, tutoe hizo hiyo mbuzi kila kitu.
sasa sihitaji. Eh, kila kitu hii sihitaji, hizi sihitaji, hii potato hapa potato, lakini nahitaji sana kuweka hizi
Ndio tutoe. Hizo mboga labda.
Mboga umeosha mchele
Eh, ziko hapo, ziko na maji. Ziko hapo.
hizi nitahitaji.
Hizo ni zenye unahitaji.
Ah,
Wataka kunipa uteo ama?
mchele hata zile mbaazi nazi sihitaji.
Hii itaanguka.
Careful hiyo mafuta,
Toa hii.
chukua hizo sihitaji. Hata hiyo unaweza kuacha.
Sawa. Simama.
Kama jaribu.
Hiyo mbuzi leta.
Nataka ufute hapa. Kuweka hapa natumia tena.
Nitapafagia tu.
Wacha niweke chips.
Zieka? Acha basi niweke.
I just want to put all of this.
Leta sufuria.
Let's do some cleaning. Ah, kuna hizi zimeanguka, leta tuoshe.
Chana nazo.
Nitakula. Kijiko hujaleta.
Nini?
Ah, basi nimeona.
Ile nani yetu ilienda wapi?
Nini?
Kibati.
Muulize nani, Rashid. Nani, Rashid?
Aitwi Rashid. Songa basi.
Let Janet do some cleaning. Sasa hicho kiti nimewekelea simu ndio utaniwekea hapo.
Hiki hapa.
Mbona unatoa?
Ah, sina, najipa tu nafasi.
Na hicho kiti unaona kimevunjika?
Eh.
No wonder kinaniuma mgongo.
Kinakuumiza?
Eh, wacha nikalie hicho cha Eh.
Cha Masai.
Nimeumwa na mgongo leo.
Hakiko sawa.
Miss Lucy, you have to send Janet to bring Mona back.
Send Janet to bring her back.
I think you have to talk to Janet to go and bring her back. We are all suffering.
JJ is saying.
Yeah, he's feeling sorry for me. Mombasa is hot. Kumbe premiere ilianza na nimekuuliza ni premiere ilianza, mimi nilikuwa nimelala. Sasa watu wanasema nitakuwaje, watakuwaje kwa premiere kama mimi siko.
I said premiere na hayuko.
How did you like the bread, JJ? Can we talk about the premiere?
Acha kusema.
Yeah, inatingika.
Hapo.
Tutumie hiki.
Utaangusha.
Yaweza kuanguka
Vizuri hapo.
Sana. Mimi sijui. In fact, this is very comfortable.
Kwanza nitoke.
I don't know why Janet can't wait until the end of the cooking. She does this every day.
JJ, we need to set it up. Make sure that there are no clutter. There's no clutter.
You should tell her she's your friend. I know Mona wants you, but I really miss her.
What's up?
Kitambaa. Yeah. I tell you, JJ, this place is hot. Okay? I've never come to Mombasa with this heat.
This is the heat of the year. You didn't share the bread with me. How should I know? When I tell you to come, you don't want to come. Now what do I do? Until kina Janet are thinking of coming to you.
We go to him now.
They come to you now. Lete mahali tuweke hii chips.
Sawa.
Thank you, thank you people for joining. Thank you so much for your company, your support. I don't take it for granted.
Hebu aonekane kama
Tomato. Hizi chips niweke hapa.
Eh?
Niweke hapo chips.
Eh.
No, I don't want water, mama.
Bring it here.
Was it really me? So you know, bado I am. Thank you, thank you people. Thank you, thank you for your love. Thank you for your support. Thank you for being there every day. I tell you, it means a lot. Thank you, JJ. Thank you, Frank. Thank you, Agnes.
Give me.
How is the climate so different from? It is 500 kilometers from Nairobi. The sun is very low in Mombasa.
Napenda kula hizo.
I really don't know.
For sure.
The difference is just too big.
Sawa.
What is the weather, Nikki?
I'm not sure.
Could be 30. It is very high.
Hii nyingine?
23.
Same country.
23.
23?
23 peke yake.
No, it can't be 23.
Maybe it's the humidity that's 23 is not hot.
The same country, yes, but do you know we also have desert, semi-desert in Kenya?
Oh, Nairobi.
29.
Ah, 29.
It's 29. Imagine it is 29 here in Mombasa.
Degrees Celsius.
So I feel the heat to my bones.
Unajua wanatumianga
Fahrenheit. Fahrenheit.
100 degrees.
Fahrenheit.
Leo imepanda, ilikuwa 27, 26.
Inaenda ikipanda.
Ikipanda.
Si inaenda December, December huwa hakukaliki hata.
26, 27, 28, leo 29.
The person is wondering how is it Kesho itakuwa 30.
Kesho itakuwa 30. Yeah, Monday,
Imagine they're saying tomorrow it will be 30.
Monday it will be 31.
Ndio sababu gari ina heat, eh? It is so bad to an extent, eh? By the way, who made the bed? Was it you or the
Hmm?
Nini?
lady holding the bread?
Hiyo chips.
That is Salome. That's Asali.
It's really bad food.
You, what lady? That is Salome. You hear what JJ is saying?
Tayari.
Ni Janet.
Eh?
Janet, lete kinu alafu asikia JJ anasemaje?
Eh.
Ati huyo msichana alikuwa ameshikilia mkate.
Ajui huyo ni nani?
Ajui ni Asali. That's Asali, JJ. And the song is hers, by the way, she did the song. Bread. Holding the bread. Yeah, I get you.
Hiyo.
Kwani Sally hajulikani kwa picha? Wajua siku moja nishakuja nikamkuta Sally amekaa sitting room. Nikawa nauliza, huyu baba ametoa wapi huyu msichana?
Kidogo tu.
Sawa, utakula na nini?
Kidogo tu. Kidogo tu. Half a plate.
Sawa.
Wasikia Janet?
Eh?
Nishakuta Sally amekaa sitting room kule Domi.
Unashangaa huyu nani?
Ametoka skuli. Eh,
Sura za Sally huwa zinabadilika wewe.
Nikauliza huyu baba ametoa wapi huyu msichana?
Sally sura zake huwa zinabadilika, si ndio?
Sasa imagine.
Akiwa na stress, kila siku. Huyu ndo shapeshifter.
Sally has so many faces. That is Asali.
She does. Akirelax kidogo anabadilika.
Sally Nafikiri hata alishtuka vile nilimwangalia vibaya. Kalikuwa kametoka skuli.
Kumbe alikuwa ashangaa huyu ni nani? Alafu sasa ku make matters worse, sahii amenyoa.
Na anakuwa mweupe.
Yeah, so kuna times anakuwa light skin.
The person who was holding the bread.
Alafu kuna times anakuwa huge.
By the way, who makes the bread?
Mwanzo body wise ndo like.
Was it you? Yeah, it was me, not the person holding the bread.
Ingoa labda anakuja tena
You didn't see me?
Kuna time anakaa hivi,
kama sasa yuko hiyo size
It was me.
ako
hivi.
She looks so different.
hivi. Ngidi ngidi.
Yeah, she looks different.
Mimi tena akienda kukamua nazi.
Anakaa ngidi.
Akienda kukamua nazi jana kidogo akikata hivi.
I do the cooking. This place, they all watch. I do the cooking. Sasa anafikiri that lady was holding the bread. Was she the one who made that bread?
No, that was Asali. He's just taken one of her many faces.
She carries so many faces. He's saying she looked so different. By the way, she did. I made the bread, JJ. I'm the one who made the bread from the scratch. You said you don't say scratch. I made the bread myself, me, myself, and I. Anasema ni Sally ndo ametengeza.
No, Sally was not even there.
Sally was just a tester. By the way, she wasn't there. In fact, you should ask, was it Janet? Because we made the bread with Janet.
Mm-hmm.
My son was taking the photos. And today, I hope I'm clear.
Eh, iko clear.
Baby Lucy is angry. So today I have cherry tomatoes. I just came across them and I said, what? They're very rare. Those ones with mchicha, they go so well. Hii utatupa kwa hiyo.
Kuna hii kubwa.
Wajua nitataka sufuria kukamua nazi na ya kupika na ya kupikia.
Sawa, kuna hiyo kubwa.
You know the song was hers. The song was okay. The song was hers, but the cooking wasn't her. You're giving her credit for nothing. You hear those crows, JJ? They ran away with a chick yesterday.
Here are the cherry tomatoes Mama got today.
Yeah. And it's like it's listening to what I'm saying. Yesterday it just went to the... Kila saa nakuja hapa hivi kunizomea. Si useme na hizi kunguru zako niko.
Sema hivyo na iishi Mombasa. Ule atafikiria kweli wewe unasema.
Kwa nini zinakuja hapa kulia? Ama iko na nyumba hapa? You hear what JJ is saying? Asali is a chef.
Shapeshifter.
They're called that way.
Yeah.
Chef.
Shape shifter.
Yes, I'm learning new words. A person who doesn't have one face is called a shapeshifter.
You can take other faces. Usually they take other people's faces.
She took my face sometimes back.
Hii utaweza ama kukamulia nazi?
Eh? Yeah, today I'm feeling so you can see enter. Hiyo ni ndogo.
Basi labda nitoe niweke kwa
Hii ndio nitapika nayo mboga. Si nikishatoa hizi chips sihitaji.
Hizi mboga zitatosha hapo kweli? Kwa shrink.
Ah, wacha zitatosha kwa hii sufuria. Ama futa tu utageuza weke kwa ile sufuria.
Ama ukamulie nazi kwa hiyo sinia.
Eh, I'm much better, my dear. Much, much better.
I think I'm also tired. I'm wearing out the temperature. I'm used to Nairobi, and imagine I was brought up here in Mombasa. So I don't know. I'm just wondering. This is my home. This is where I was brought up. This is where I used to live. So I don't know. I don't know why the weather is too bad for me this time round. I am getting so dehydrated. I wake up at night to take water. Much better, much better. In fact, when I just saw you, I was so happy. And today I overslept. I slept till morning. That's why I couldn't even see the premiere. Na premiere jua ina maswali. Na nikisema vile ndio inapata watu. Kama huko. Dionisi amefurahia simu.
Anafurahia hata stress zimeisha.
Hata ameacha kuomba pesa. Sasa amempa ngapi? Huwa ni siri.
Mia tisa.
Amempa 900 hiyo yote.
He, hauwezi kumwomba Sali 100 akupe.
Aliniambia yeye hawezi mtumia anko 100.
Anakuulizaga unamtumia 100 afanye nayo nini?
Naambia hiyo 100 ndo anatumia. Ati yeye alisema hawezi mtumia chini ya 150. Ati yeye huanzanga 150 kwenda juu.
Kwenda juu.
300 ndo mark yake ya kutuma.
Alafu hizi tomato ziko kwa kikapu, Janet, zitoe uziweke kwa nini, zitaharibika.
Kwa fridge. Sawa.
Zinaharibika.
Umtumia anko kila time akikupigia unamtumia 300.
Hata 500.
Eh, nikamwambia ah, mimi hiyo 100 ndo
Na pombe ya local brew, it's only 150. So a person with 900 can drink until tomorrow. Na hiyo nini, si ni kule tu beach ndio wanauza hiyo 150. Huku mtaani ni 100. Niki, mnazi mtaani ni 100.
Panda 200 siku.
Kuna hizi perfect date ama sijui perfect match.
Welcome, welcome, good people.
Hizi za dating. Kuna nyingine niliona mtu sijui alienda date na Umeona huyo Mary?
Welcome and thank you for joining.
Akamwambia ati hai 10 bob tu na nikamwambia eh, kwani ni chang'aa?
Janet,
10 bob atamnunulia drink, eh?
Wacha nitakamulia nazi kwa hii, halafu chips niweke kwa hii.
Eh, na huyu kijana alikuwa anadisa hao mademu.
Oh, kupika ya kutosha, kwa hiyo nitakumaliza.
Eh?
Ashamaliza kukata, lakini itatosha wewe na
Na Lucy.
Wasema watu watakamlia kwa hiyo beseni.
Thank you people for joining. This is Mamas African Pot. It's a food channel. We cook African foods. I cook every day apart from Sundays. I do East African food. I really love doing coastal food. Like today, this is something very close to coast. Dania zilibaki jana.
Eh, ziko wataka.
Today I'm doing I'll call it spinach. It's called terere in Nairobi. I think in Western it has its own name. In Coast we call it mchicha. So I'm doing coconut cream mchicha. Very popular, very popular. This and the red eye leaves are very, very common. Hi Robbie.
How are you? Welcome. When are we drinking until tomorrow? I was talking about my brother. You remember during that ile ni come together, inaitwa nini ile kitu tulifanya?
Reunion.
That reunion, that brother of mine, he likes beer, so Asali gave him a good amount of money, and beer here is very cheap. That local brew, it's very cheap.
Ni kama Nicholas.
It's palm wine. It's 150. So with 900, you'll drink until tomorrow. That's what I was telling Janet.
Hivi.
Ah.
And she loves that uncle of hers so much. You tell her you're giving him so much money, she'll tell you no, that is what I am giving. So we were complaining, this guy is going to drink until tomorrow.
Sasa aling'ara.
Ndio maana watu wanaambiwa usizoea ngozi so kila siku.
I don't want to use all this cherry tomato because I have moringa to cook. I like doing moringa with cherry tomato. This cherry tomato, they are called tini in Coast. They are very common in coastal area.
How do you make profit?
Hata sidhani kuwa kama wamezoea kuuza.
I even bought bitter leaf.
Ah, ndio maana labda
I'm from the market, by the way. I went to the market. That's why maybe I look tired. But you people, you regenerate me. Is it rejuvenate?
Rejuvenate.
Rejuvenate. I'm being corrected. I'm saying wrong English. You make me, I think you make me wake up. I was so tired. Seriously tired. I was almost saying, oh, do I cook?
Yeah, revitalize.
But now, I like eating fresh food. And I like cooking for them. That's why I'm a mother. And I like hosting people. So anytime you feel like you want to have a bite, tell me. Like I think on Saturday I'm going to host my sons, Tony, Lucas, Peter, and Tony, Lucas, and Peter, and Nikki. Those are my sons, the ones who live in Mombasa. I think my daughter, my other daughter, is also going to come. So maybe on Saturday I'll be doing a serious host, but for a family. It's like a family reunion. So we are going to do a small get together, and I'll do it live. So tune in, don't go away. There is a lot and more to come. And I don't know, but I like cooking for people. So if you are anywhere near Shanzu and you want to join us, karibu. There's a friend who wanted to come. I don't know whether to call her, I tell her I'm around. Yeah, he likes his beer. He's a drunk. He likes his beer, but he's such a nice person, very, yeah, and also my brother, he will be there. So it's a serious reunion. So people, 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 karibuni. Imeiva? Maana huwa napika zinakauka kabisa.
Zinakuwa kama crisps.
Eh. Ziko legelege.
Au bado?
Pia zikatoka kama zile tulikula kule. Good morning, good evening. Today is not chicken curry. Today is vegetable curry. How are you, Yolanda? Nice to see you.
Welcome. Good to see you. Today we are doing a vegetable ugali.
Hizo Zitatosha kweli?
Ni nyingi. Si ni Sally, ni Lucy tu na babake. Ni nyingi. Tomorrow I'll be doing a Kamba. If maybe it exceed until evening, you see what Kamba eats. Their food. That is what took my time. I was doing the corn. Lillian, I'm streaming from Mombasa, Kenya. How are you, Lillian? Welcome. Tell us where you're watching from. And feel at home. This is a food channel. It is for your mama. So thank you, thank you, thank you for joining. I do cook African foods. Hi, hi. Thank you, thank you, thank you for the greeting. This is how we do our chips. You don't need to have a machine to eat chips in Kenya. Or ile kitu ya kupika chips inaitwa nini? A chips fryer. JJ, sema, do you know how to get to Kwale?
To?
JJ is asking if you know how to get to Kwale.
Kwale.
She knows, yes, of course.
Who, me?
Yeah.
So I can go get mwana. I'm sure I'll be fine. I won't get lost.
I'll call her.
I don't know how to get there though.
I'll call her for one day at least. She comes, she sleeps.
Nisaidie hizo kitambaa.
And we cook together as usual. I really miss her. You don't know, JJ. Chukua kitu nyingine, Janet. Chukua kitambaa, chukua hata kama ni hiyo hapo chini, ama chukua tissue. Ah, huyo ndege amechukua tena kuku. Thank you, JJ. She says she can. Ama kutatoa unipatie hilo sufuria.
Eh?
Hilo sufuria si ndio tutapikia mboga?
Ah, kuna ile lingine.
Hilo linakaanga chafu.
Gani? Hili?
Haya, sawa.
Lakini sasa mboga zenyewe acha nizitoe.
Umeziosha?
Eh, nishaziosha.
I really miss her. Yeah, just talk. But she knows her way. If I call her, she'll come. Unless maybe she's busy. I'll try to call her in the course of this week. Maybe for the reunion, she can come and help me. She's very helpful. Very, and she does not complain. That is to be honest. Leta hiyo dania.
The soup, the spice. Not really. Is it because you're seeing the chili? No, no. So it's just, I'll add some chilies, but I won't cut them into pieces. It's just a curry with curry powder and other ingredients with tomato. I already have a tomato paste I'd blended. This is what I'm going to use, and then I'll add my cherries and add a few chili. Chukua hizo chips. Not very hot. Not as hot as our brothers in India. Ungeniwekea mafuta. Sawa. Niki twakuchelewesha kula, lakini usilale mapema.
Ah, nitakula hivi tu.
Everything is fresh.
Nitakula tena.
In fact, the vegetables are from the market, and I know where they get their vegetable from. The tomatoes very fresh, the chili very fresh. In fact, very, very fresh, Lilian. Very fresh. That is the goodness of being in Africa. We eat from the farm. Very organic. By the way, they don't add, like now the cherry tomatoes. Janet, hii itakauka mafuta. The cherry tomatoes are seriously fresh. So everything, everything, everything here is fresh. Kunguru amechukua mwingine huyo.
Eh, wewe.
Niki
Nieke.
Ameenda naye, wameisha basi.
Kwani kila siku wachukuliwa kifaranga?
Tena saa hii.
Huyu kunguru amejua.
Na ana njia yake anaingilia. The crow has already taken another chick.
Abdalla.
My son's chicken are going to get finished.
Huyu kunguru anachukua vifaranga kila siku sasa hivi.
Saa hii tena huwa anakuja saa hii.
Huyu kunguru anachukua vifaranga hapo.
Atafute panda sasa.
Umemwona? Umemwona na kifaranga?
Ameenda nacho.
Amekibeba, nimemwona mimi.
Umemkula?
Hata mama amemwona.
Umemwangusha kunguru mwenyewe?
Unajua kunguru ni werevu.
Amemwangusha kifaranga? Na ni mzima kweli? Bado ni mzima? Anamchukulia wapi? Hebu angalia vile utaweza kuziba.
Kwale is not far, JJ. $190, that's a lot of money.
Eh, kwa mzima.
Sese, how are you? Hey, good to see you. That's $270, that's a lie. Ati kwenda Kwale ni shilingi dola 270. 20,000.
Not possible.
Kwale wapi?
Kwenda Kwale.
Hapana.
Kwale hii hapa hapa.
Si ndio hiyo JJ anasema?
400.
It's only 400 shillings. Hey, good to see you. Long time, baby girl.
Sema 1000, 800 mwisho.
Been busy, a lot of work. Nice to see you. I'm so excited. Good to see you, dear girl. And how are you? Did you really travel?
Unanidanganya JJ.
Mm.
No, it's only 400 shillings.
Kuna jana kuna chili sauce hapa.
That's about a 12, 2, 2, is it $20?
Nisaidie na chumvi.
$10, I think. $20.
Hata kama ni zimeisha.
It's not much. Napika mchicha wa nazi.
Kumbe ni.
It's so good to see you, baby girl.
Mhm.
So good to see. I've really missed you. To be honest, I have.
Mama.
Hmm?
Mom, they called me a mistake.
I am okay. Sorry, Mama. I am okay.
Yes. Chumvi.
I'm very okay, though I'm in
Yeah.
Who's mistake?
Mombasa and it is extremely hot.
Hii
It's 30.
Go bring her here, this one.
Na nimekwambia saa zile ukaniambia ushafunga.
Tell her my dad is calling me. But I come there.
Yule kunguru ashajua mahali huwa
Yeah.
Okay.
anawachukulia.
I'll come.
Tena saa hii jioni huwa ukikaa hapo hivyo utampata. Mpige panda huyo kunguru.
Mama
Amekuja hapa akanizomea.
And she's there.
Yakusaini tu.
Akanizomea akajua mimi ndio huwa napiga kelele.
Go bring me a fork.
Naomba mwiko. I'm complaining there is a crow that carries the chips. Yesterday he went with one.
Yeah.
Oh, you're going to work.
Mm.
Good day, baby girl. Good day. Good day. Enjoy your day at work. Putting me to work for hours. Good. It's good to work. It is good to work. Good day. Enjoy what you're doing. Enjoy your work. May it be a blessing to you.
Mimi najisahau.
And don't run away that much. Just sometimes say hi. Ongeza mafuta. Huyo kunguru ananijua mi ndio wa kelele. Sasa basi. Sasa anakuja anachukua alafu anakimbia nayo.
Hizi mboga naweka wapi?
Wakati huo pesa zile nataka nitakuitisha hapo. Labda huo hiyo dania.
Iko sawa. Dania hizo hapo juu.
Nataka hii ambayo hii imeharibika ndio nitumie.
Naona pia amejitohoa, maana leo niko na class.
Mm.
Monde.
Oh, Asmani wataka pilau. Haya.
Hii kibanda cha mjini
Leo ni lini? Kesho ni Ijumaa, Jumamosi inshallah.
Ujifix.
nifixie kibanda.
Jumamosi
Oh, yuko nimemchukua hapo kwa kiwanda.
nitapika pilau, jitokelezea Asmani.
Wanatoka. Unajua kuna mahali hawakumaliza tu.
Basi sema kwa kula vifaranga vyako.
Vingi basi.
Vimebaki viwili sijui vitatu.
Wamfugie. Ah, basi siishi maisha mazuri. Kila siku kifaranga mmoja.
Pata shida.
Eh, jana amechukua mmoja akaenda naye.
Hata haji pesa.
Wanakuja sapa.
Amekuja hapa hivi akanichekelea, alafu akaenda akachukua kifaranga.
Kunguru huwa ni wajanja.
Haji aino janja. Akishajua mahali kama hapo atakuja mpaka waishe.
Saa hii jioni jioni kuwa ukimuotea utampiga panda tu, lakini ukimpiga panda kunguru wote wa mtaani watakufuata.
Na niko na my enemies for life.
Yeah, anasema ati do not mistreat those crows. Clothes, okay. I know you meant crows. But now they're taking the chicks. Why? Why are they taking my chicks? I'm not mistreating them. They're the ones who are mistreating me by taking my chicks. Is it really fair? I buy the unga, I buy the maize, then they come and eat the chicks. Yesterday he took one, today he wanted to take another. Fortunately, Abdallah ran after it and he threw it down. Amekuja tena hapa ananipigia kelele. Kunguru we, chunga mzuri. So let's put our cherry tomatoes. They have very nice aroma. The chili, I just put the chili nzima nzima.
Mpaka jogoo ameshangaa, na yule jogoo wako ni zuzu, hawezi kutetea kuku.
Jogoo watetei. Ingekuwa wako na mama yao hapo labda.
Sasa mama yao yuko ndani, hao wako hapa nje.
Na wale wengi ulikuwa umenunua walienda wapi?
Ah, walidedi tu.
Eh?
Wale walikuwa wadogo sana.
Ati wakanini? Ukitaka kuku wazuri mtume tu huyu Ray, wataka ni mtume, ni mtume anakuletea wa wiki 3.
Ah, nitaenda kuchukua.
Wiki 3 huwa ni kuku kabisa, hata anaweza kupigana na huyo kunguru.
Mm.
Do not mistreat those crows. They remember faces and will trouble you to the end. Yeah, I know, I know. I remember when we were young, my brother, they mistreated a crow. He couldn't go to school. They used to follow him on the way, all the way to school. And in the evening, they wait for him. So I know they are bad, but now they are also very bad. Why are they eating my chicken? They should go look for food somewhere else. And you know, there's too many in Mombasa. Mombasa is full of crows, the Indian crows. Hii kitu kumbe ilikuwa inasumbuliwa na network.
Inasumbuliwa setup ndo ilikuwa shida. Sasa iko smooth.
Eh, iko sawa. Hiyo mambo ya huyo nani Lucy ni mbaya.
Hata mi juzi nikipita tu hapo nikasema ah, hayuko, nikafikiria labda eh.
Unaenda break.
Basi leo nimemuuliza Nick. Hiyo hiyo ni vile nafanya nazi Janet. Siwezi.
Mbona unakataa?
Siwezi. Inabidi niizungushe na bado kuni nyingi hapa.
Mwita wengo huko ndani.
Nifanye tena nini?
Acha niitoe kwanza.
Kamuita wengo.
Hakuna kitu.
Nifanye tena kando ama
Eh, kamua. Hii kamua hiyo sana bado imebaki.
nikupe mahali uweke? Nikupe mahali uweke?
Simuite Waingo. Eh, hii iweke mahali pamoja na hiyo ambayo utakamua. Ungemuita Waingo.
Sali, njoo. Duty calls.
Alafu sasa utengeze nyingine ya pili.
Sawa. Kwa hivyo tusiongeze maji hapa.
Hiyo usiongeze maji, kamua kwanza.
Naam.
Kuna kazi ya kukamua.
Eh, no. Leta mkono ukamue hiyo nani basi.
Sali,
Naam.
kunguru ameenda na kuku tena.
Uongo.
Kweli.
Kifaranga.
Kuku.
Eh?
Kuku wetu.
Huyo kijana kunguru hapa kifaranga.
Kuku imekula.
Umemzoea vibaya kunguru.
Kunguru amekula kuku. Akachukua kifaranga wa babake.
A kunguru can kula chicken.
Ashika.
Oh, I had chicken.
Sawa ndugu yangu.
Thank you people for joining. This is Mamas African Pot. Mama's Pot is a food channel. We cook African food. I'm streaming.
From Kenya, Mombasa. Hiyo ni tui ya kwanza.
Mm, nadhani.
Haya, kama hiyo nyingine. Ai, mbona ni kidogo hivi? Mmekunywa nyingine?
Mm-mm.
Labda wamekunywa kwa njia akileta hapo. Okay, put this one. Sasa amekunywa hiyo tu kwa njia jana akipelekea mama. Imefika nusu. Kunywa kwa njia.
Bibi Asali is back.
Yeah.
Lucy, you got your chips?
Yeah, thank you.
Welcome. Abdalla anajua kufungua huyo kunguru.
Ajui, wanatoka nje ndo wanakula.
Hata sijui. Ah, huo mlango hujafungika, weka jiwe kubwa. Hata huyu hapa hivi ankuja tena. Go away, you kunguru. By the way, what is your other daughter's name? She's called Sally. She's called Salome, like my Salome. But I'm the one who stayed with her since she was a baby. Then we went to Nairobi. She was doing her college here in Mombasa. She's called Salome. I have Tony, Salome, Lucas, and Peter. Peter is the youngest boy, but he acts like he's the oldest. You wait to see him when he comes. Nicky is the oldest of the group. Then there is Janet. Then there is Lucas. Hiyo siweke hapo chini. Ongeza hii nini mchicha atafanya nini? Lakini mchicha ni kidogo. Alafu nataka makaa.
Hapa hakuna makaa, yameisha.
Nafikiri amekula za yule wa kule.
Nasema niongeze
Nataka mkaa.
Makaa. Labda mwambie nani aende alete.
Yes, nimemwambia.
Umeshamwambia?
Abdalla, funga alafu uje umchukulie makaa, lakini uhakikishe umefunga. So she's also called Salome. They were all named after my mother. She's my brother's daughter, but I'm the one who stayed with her. Like the way you're seeing I'm staying with Lucy, that is exactly what I did for her. She came when she was very, very young. So she's more of my daughter than my mother's daughter. Somebody was asking pilau. That is the day I normally cook pilau for these boys and girls. So that's Saturday. Tune in to see how I do my pilau. Today I'm doing a vegetable, coastal vegetable. It's a very common. It's like the coastal spinach, soft and very tasty. Paula, hi. How are you, Rosanna? Good to see you. And welcome, dearest. There is something that I learned from Martin, that if you want to reduce, is it gas? I don't know. I'll ask him. You add some garlic, and I normally add garlic to my mbogas. I don't want the chili to burst.
Was busted. So this is mchicha. In Nairobi they call it terere. I don't know what they call it in Tanzania, whether they have it or not. But I think they also have a mchicha version. I also did some bitter leaves. While this is cooking, I want to do my mkunde so that tomorrow I just cook on my bitter leaves, because I also bought some bitter leaves and they're very good. The bitter leaves, they say they're very good for stomach upset. Mtu aniletee kitu nifungue.
Nikuletee?
Kama kuna chai na mkate.
Oh, kuna chai.
Huyu nafikiri ameshindwa kwenda kwa sababu ya hizo kunguru bado zinamsumbua. Si ni huyo hapo, atakuja hapa. Go. Go away.
Mama, pika vitu zako, achana na makunguru.
Kunguru. Angalia, anakuja hapa hivi.
Ati achana na makunguru.
These kungurus are really disturbing me. You hear? Anaenda tena hapo. Very clever birds. Leta huo mchunga niutengeze. Ameenda, anaenda pale.
Yule anashika wale ndege wametoka. Amefunga sasa.
Ame?
Amefunga. Wakitoka ndo anashika.
Basi jana nilikwambia ukaniambia amefunga. Na yeye mwenyewe huyo kunguru anazunguka, anajua hata akikosa chakula atakuja hapa hivi apate side chick. Naomba makaa. I've been saying the Mombasa weather is just, it's too hot. I think it's because I've stayed for so long without coming to Mombasa. JJ, Kwale and Mombasa is not that far. The farthest it is Nairobi, Mombasa, it's far. It's about 500 kilometers. And we normally take a train to come, and it takes us 6 hours from Nairobi to Mombasa. We pay, is it 10, $20 from Nairobi per person, or $150, it's enough. Is it? No. Yeah, no, not 150.
Ingia.
Dola 1 ni 100. So dola 10 ni elfu niki. Angalia vile wanachunga chunga tena, wananijua mimi ndo mwenye kelele. Angalia hiyo nini usigonge.
Sijui. Uende na hii ndio nyingine basi.
Zimekuwa nyingi. Na hivyo vifufu huwa navipenda.
Sitatoa.
Yaani kulikuwa na mchele kidogo.
Si ni ile nilikuwa Mayai. Weka tu hivyo. Unajua naweka kabisa kwa sima. Ile naweka juu itashikana kidogo. Hii niweke pale hizi mboga niekelee sima. Hakuna haraka.
Ushamaliza sasa.
Naishamaliza, bado sima.
Sima ndo the last thing.
Eh.
You're wet. Ew. Hi, Papa. Hi, Papa. Hi, Papa.
Hi, baby. Welcome to Mamas African Pot. Mama's Pot is a food channel. Cook different kinds of foods. Kenyan foods, African foods. I'm streaming from Mombasa, Nairobi, Mombasa, Kenya. I love cooking. Cooking is my passion. So if we have similarity in cooking, this is the right place to be. I love eating good food.
No.
Eh? Anaona. Ajibu.
Unaona? Oh. Nilikuwa naongea mkate. Nikasema huyu.
Jana nilikula mkate nikashindwa kula.
Chai yako ilienda wapi?
Iko kule kwa room. Hakuna asali. Hakuna asali, Janet.
Asali imeisha.
Sugar basi.
Utakuweka hapo? Hapo ni kuweka sukari. Ama imeisha.
Why are you bullying me?
I'm walking around. Papa, I'm going for a walk. I'm going for a walk.
Lucy, help me with Baba's charger. I charge my phone.
Where is it?
It's in there. There. You're getting jealous.
Before
Mkate ulikuwa more of a cake than a bread, eh?
Ulikuwa more of a cake? Eh, ulikuwa mtamu.
Thank you, thank you, my friends, for joining. This is Mamas African Pot. It's a food channel.
Your dad.
I'm streaming from Kenya.
Dad, can I go for a walk?
Ah, no.
Ah, ile ya mkono ndio nzuri.
Not night. I want to sit there. I see you first night.
Yeah, streaming from Mombasa, Kenya. I do quite a number of foods. And I'm also very open to suggestion. If you have food that you want us to cook together, you can always tell me. We cook together here because I do mine live. And thank you, thank you so much for joining. If you're doing it for the first time and you love cooking, you love to learn how to cook, this is a place to be because I've also learned a lot, a lot, I would say a lot. I've cooked foods that I've never heard of. People suggested and we did together. So join me. That's the first, I mean the second coconut milk. It's more of a curry, like she said, than a vegetable. Salu ameenda beach? Niki? Salu ameenda?
Amelala.
Na Lucy ameenda wapi?
Ameenda huko.
Ameenda huko ndani.
Si nasikia wanaenda for a walk.
Ah, Lucy waka kwenda peke yake.
Normally for mchicha, it's cooked without even adding tomato, but the only thing that you can add in a mchicha is the cherry tomatoes. For cherry tomatoes goes very well with this, and the other mboga is the bitter leaves. I bought the bitter leaves. Janet, Vyungu vyangu na yule mama hatumii, si uchukulie.
Eh? Ati?
Nilikuwa nimeviweka pale kwa jiko hapo chini, vyungu.
Wapi?
Nyungu, kule kule kwako.
Sidhani kuna vimechukuliwa.
Yaani viko pale, niliziacha hapo na hatumii.
Wapi?
Huko kwako chini.
Wewe ataenda kuingiaje kwa mgeni na nani?
Hiyo itakuwa ngumu.
Ngumu tena sana.
Ni ngumu?
Sana.
Tanunua zingine.
Nini hiyo?
Nyungu.
Si Iko wapi? Oh, pots.
Mm.
Oh.
Si unaelewa?
Ah, sielewi sasa.
Sufuria mchanga.
Naelewa lakini hiyo kwenda kuchukua kwa mgeni.
Ah, nasema kununua.
Ah, kununua sawa.
Hakuna haja ya kununua.
Haina, it's not necessary.
Ni tu sahihi.
Thank you, thank you so much, people, for joining. Let me just introduce the channel for benefit of those who are joining. This is Mamas African Pot. It's a food channel. We cook various kinds of foods. Mostly we do African foods. And to be precise, we do lots of East African foods. And I would say it's because we have some items of foods that are very common in East Africa, that is Kenya, Uganda, and Tanzania. We do a lot of sima. In Coast, we call it sima. In the upcountry, they call it ugali, and I think in Uganda they call it ugali too. It is also cooked in Rwanda. The only difference between our ugali or our, it is the sauce that you take the ugali with, because ugali is very flat, so you normally have to have something to escort it, like nyama choma, which is also very common in East Africa, and vegetables. But in Kenya, we have one very common vegetable, that's sukuma wiki. We do a lot of sukuma wiki. It's one of the cheapest vegetable. Katakata. It is called sukuma wiki because the university guys used to take it so much because you needed just little of it and you're good to go with your ugali. Because ugali, there is no day you take ugali without, unless you add some other things in the ugali. So ugali is very flat. Thank you, thank you, Johnny. So for today, I'm doing ugali vegetable, and that's all. Ugali mchicha. In Mombasa, we call it mchicha. In Nairobi, you go say you want mchicha, they will just look at you and laugh. So in Nairobi, they call it terere. So this will be the escort for my today's ugali. So thank you so much for joining. If you're joining for the first time, please do subscribe. If you're a member
What about me?
like JJ, please do like. JJ, what happened to the riddles? Lucy, give me cold water, please. Mbona analia?
Mom, they hurt me.
She hurt you?
Maji baridi imeisha.
Take this one here. But be careful with the pasta. No, take the glass.
I like cooking mchicha in a pot.
It comes out very nice and soft and with the smell of the charcoal. But angalia, kuwa careful. Kuwa careful na hiyo. Hapo nyuma yako.
Wait, Lucy, look behind first for the camera.
With this heat of Mombasa, water becomes very sweet. Very sweet without sugar. I just want my mchicha, the water to evaporate. That's why I'm not covering it. Janet, hakuna chili cube? Nafikiri iko. Eh?
Aya, sawa, nitamwangalia.
Mpe mbili ama tatu. So thank you, thank you people for joining. Thank you for your love. It is this hot. It is seriously hot. You can imagine I'm cooking in the backyard. Is it a balcony? But I'm getting the heat. Hi, Khalfani. Thank you, Khalfani. Welcome to Kenya. Asante, Khalfani. We are praying for you. Thank you, thank you so much for the love. Yeah, the sun went down so quickly. I know you like the sun. Thank you, Khalfani. Thank you for joining. If it's your first time, please do subscribe. This is Mamas African Pot. We cook African foods. We cook Kenya, Tanzanian foods, Uganda. We do all that here, live every day. If you have any that you want us to try.
Hakuna.
Iko, sikumaliza.
Sikioni ma.
Uko mfupi. Nimuite nani? Abdalla?
Hazikuwa huku juu, zilikuwa hapa.
Hapo juu ya, haukuweka kwa container?
Ah.
The sun went so, so fast, and I know the sun will come out tomorrow very early. That's the nature. I did the baking, my dear. You know I'm the one who does that. Hi, Nico Chemi. I did the baking. JJ, why do you want to give credit where it can't even sit? Asali? Asali does not even know how to put it.
Yeah. Yeah.
Maybe if you had said mwana.
My old toy. This reminds me of
And I was doing it with, in fact, I was doing the baking with Janet.
You forgot.
That lady you seeing carrying the pots was Janet.
And then some trees. I have ever buy one of these.
So finally we add our coconut cream.
Sijaona.
Wacha tu. Labda unipe curry powder ama niachane nayo.
Achana tu nayo.
That's the coconut cream.
My own nail.
Asali took the No, it was Janet who took the bread from the pot. Asali was tasting the bread. Asali was tasting the bread and singing. The song is hers. And tomorrow she promised, maybe tomorrow, yeah, tomorrow she promised she will compose a song for me. So maybe if you write something there, she'll be able to read wherever she is. So that she does the... By the way, you're the one who came about with her composing a song for me.
Beer.
But now the brother insisted on a very coastal sound of a song.
Yeah, take my dad just licked this, so take all the
So she's trying to compose a song.
Eat your dino. Dinosaur.
Utaweka hii pale ichemke ama? I normally keep on stirring the cream so that it does not, like when you put lemon in the milk, it does not break. This way you are assured that all your... Leta ule papa tumpashe moto.
Lucy! Lucy!
Yeah?
Come, Mama need to send you. Open the fridge. There's a container with some soup.
Soup.
Yeah.
Soup. Soup. Soup.
I want to warm my dry shark. I cooked dry shark yesterday. It's still there. I'm not going to say anything because she has to do it in her own.
It's the one with the red. Yeah, that's
Yeah, I think that is more important.
Soup.
Because if you keep on reminding her, sometimes You're right.
Give it to Baba. Give it to Baba and then bring the small
It's like you've learnt these girls.
The one with the two handles, please.
You know them all. But by the way, she had come with that. Yeah, let her do it by herself.
Soup, soup, soup. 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 Soup.
Thank you.
You're welcome. Soup, soup.
Thank you, thank you people so much for joining. Thank you for your love. Mama loves you more. Mama loves you sana, sana, sana. And if you're joining for the first time, please subscribe. Please like. You can share. Please do like. Say a word. Tell me where you're watching from. I'm streaming from Kenya, Nairobi, I mean Mombasa, sorry. Streaming from Mombasa. And today I'm doing ugali mchicha. This is very good for my vegetarian baby.
I think she had. Asali had that. So this weekend, I have my boys to host. I hope wherever they are, they can hear this. Okay, thank you, JJ, for saying a word. Wamwona huyu JJ, Janet? Nimesema say a word, akaandika a word. So thank you, thank you, thank you so much for your constant support, JJ. I don't know where Martin went to. Or maybe he's in the bush. And they say mchicha by tomorrow it's always sweeter than today. Alafu Janet, usiache iharibike, utaweka kwa friji.
Eh, sawa.
Surprisingly, food in Mombasa, they get spoiled so fast. I think it's because of the heat. So sometimes it is good to have a very dry, very dry sauce. Unga umeweka wapi?
Uko huku kwa mlango.
Wajua hii jiko inanifinya. Hakuna kikombe kidogo? Nipe tu kikombe chochote cha kuchotea unga. Where is the what? Where is the Gigi, this word I don't get it. You girl.
Hakuna kikombe cha handle. Sasa hiki sijui utakitumiaje.
Ah, hivi vikombe vya chai kwani hakuna?
Labda hichi chenye uko nacho huko.
Huu unga uweke kwa container so itakuwa rahisi kuchota vile ninajichotea mwenyewe.
Wajua ningekusaidia lakini niko na class.
Na najua ndio sababu nakwambia weka kwa container usikusumbue. Kwani Sally anafanya nini? Niki? Huyu Sally anafanya nini?
Wewe Sally.
Anafanya vibaya. Jana pia alitoka hapa hivi akaenda.
Sally.
No, that's not good.
Sawa,
Si sawa.
I almost done. It's fine. Ama
Si vizuri. Hizo ndege za maji.
Do the ugali. JJ, this is where I miss our girl. She's very good with ugali. How do you say ugali in Google? Just the way you said it. Just say ugali, or you can say sima. You got it. EU girl, no, you say ugali. U-G-A-L-I. Oh, that's what you're asking for, my dear. You're spelling your ugali like the way you spell your tomato. You say to, is it tomato? You say tomato, you say tomato. JJ, by the way, Mona is a very good ugali. She knows how to make very nice ugali, by the way. And I told you I learned this style of making ugali from her. I used to make ugali direct, just boil the water, pour the flour, then ugali is there. But making it this way, it comes out very nice and soft and tasty. Is it sweet? We say tamu. So if you're joining for the first time, please do subscribe. And this is Mamas African Pot. It is a food channel. Niki, si umwambie dadako ajoin jamani.
Ina nguvu.
Hata huyu hapa. Mguu unauma? So for today is ugali, and I have shark sauce. I did yesterday. Yesterday I wasn't feeling so, so, so good. So in a way, I left the jiko without saying a good goodbye. I hope you understood. The heat is really making me agitated. JJ, I think I'll be going to Nairobi soon. So thank you, thank you, good people. Thank you for joining. The people I really miss: Malante, Martin, Mercurio, Catherine, Wakesho, Dida, so many of you people just missing me. I don't know where you went to. Mama is still cooking. So if you get a chance, you pass by, just say hi. Sam, but Sam is always there. I'm glad. Lucy today disappeared. Thank you, JJ. I'll say thank you for your support. So If you're joining for the first time, please tell us where you're joining from. Just tell us that. It's enough. Say hi, subscribe, and please do like. Let's share love. So for today, I'm doing ugali. This is typical Kenyan food. No meat, just vegetable and ugali. And that is the way it goes. I'm streaming from Kenya, Coast Province. It used to be called Coast Province, but now it's Mombasa County, neighboring Kilifi and Kwale County, not very far from Mombasa. It's only that when you want to go to the two counties, one we used to use a ferry, but now they have a bridge. There is also a bridge to Kwale, but most of the time people use the ferry because it is closer. It is shorter from Shanzu to the ferry, it's shorter. And it takes about half an hour, an hour to Kwale. It's not very far. That is part of Coast region. It's called a region. It is the coastal region, like you can say Rift Valley, Central, Eastern. We had about, was it eight regions? Rift Valley, Eastern, Northeastern, Coast, Central, Nyanza, and is it Western? Yeah. So we had about eight. I'm forgetting the other one. Is it Northeastern? I don't know. We had eight regions, eight coasts. Like now, this is provinces. They were called provinces during our school days. But now they divided them to 47 counties. Mombasa County is 001. Nairobi is 047. The others I don't know. And Coast Province used to consist of Taita Taveta, Kwale, Kilifi, and Mombasa. That was Coast Province. But now they subdivided the regions into small, small counties. Now for these all counties, they all have different kind of foods. They all have different kinds of foods. Like now in a county, we might be having about, Mombasa will say it's only Swahili and Arabs and Asians. But now if you go to Kilifi, it's also subdivided to some tribes. Okay, sect, not tribes. You go to Taita, there are two. But they all have different kinds of foods. The major food that is shared all over Kenya, you will never miss this food, is ugali. All over Kenya, they do ugali. There are those who put, I don't know, they put salt. There is one who surprised me putting a Blue Band in ugali. I never used to, I don't like eating Blue Band a lot. Hi. Hi, Joseph. This kind of ugali, I was taught to do this by my good girl called Mama. And this one you get very soft and smooth ugali. You stir the uji first. This is the porridge. Then you add corn flour slowly by slowly. It's like the way we are going to cook the kamba.
If you don't eat ugali, you are not Kenyan. That is true. And if you don't want to eat it, you should be expelled from that country. That is very true. Though there are people who say they don't like ugali, but in one or any occasion they've taken ugali. There's one who said he doesn't like ugali. Prince was saying his friend does not take ugali, but ugali is the major food in Kenya. Not only in Kenya, in East Africa, Tanzania, Uganda, they do ugali. There are other foods, yes. It's not that there are no other foods, there are other foods. But ugali is major. It's like 99%. 99% of the people in the East African region, they take ugali. So this is the best style. If you want to get a smooth, soft ugali, this is the best way to cook. You don't let the water boil, you just add a little flour, then you stir, stir, then you let it boil for some time, then you add your unga slowly by slowly. So this way you get very nice ugali. So JJ, it is true. If you are a Kenyan and you don't eat ugali, I mean, it sounds funny. Even those who never used to eat ugali, they adapted to it. One, because it is cheap. Two, it's easy to make. Very easy. I take a very long procedure, but ugali is made very fast. You just boil water, add flour, then you koroga your ugali, you're good to go. So it's very easy to make. That's why it has been adapted all over. Atlantica, say hi to me too. Hi, how are you? Welcome. Thank you. Thank you for joining. Please don't forget to like. Good to see you. The name sounds familiar. Good to see you once more. This is Mamas African Pot. As usual, today we are making something so African. We are making ugali, Kenyan African food. Sure, sure, my dear, my arms. It is true, it is true, JJ. And I can see you observing me, even squeezing the coconut. Mwana used to squeeze it so well. So I need you, you're right, I need strong arms. But they're getting stronger. It just boil a little bit. Then you do your ugali. Funny enough, the water in this house is very salty. You know, it's very close to the beach, so the water is, it's a borehole water, so it's very salty. You stay here for some days, you become super. I don't know, your skin is toned. You become brighter, I can say, because of the heat and the salt water. But I'm very sensitive to salt water. In fact, I don't use soap when washing my face with this water to brush.
Waingo aje akoroge sima.
Eh, Nimpekala.
Yeye anajua kukoroga. Waingo alivyotaka kujua kupika sima alijua. Eh. I used to start cooking and she finishes the softer part. Wataka sima ngumu ama laini?
Laini.
Thank you people for joining. Welcome to Mamas African Pot. Mama's Pot is a food channel. We cook different kinds of foods. See now the goodness of using the uji style. Niki nakula kweli?
Amesema akuli lakini sijui tutamuuliza.
Atakula mchicha?
Eh, labda mchicha peke yake.
Si amefurahi vile ametoka nje hakuumwa na mguu.
Eh?
Anasema amefurahi vile ametoka.
Eh.
Alikuwa amebeba dawa na Eh, ameendesha hivyo bila shida.
Eh. Lakini alikuwa sawa. Nikwambia sikuwa nafikiria na
Kiasi cha kuwa anasema hajui alitoa hiyo nguvu wapi. Ni Mungu. Thank you people for joining. Welcome. This is Mama's African Pot. Mama's Pot is a food channel. We cook different kinds of foods, African foods. I'm streaming from Kenya. I cook every day here, every day apart from Sundays. And I will always request for a suggestion. You suggest the kind of food that you want us to cook together.
We cook here while you're seeing how it is done. You teach me how to do it. I learn from you, you learn from me. So anybody with a suggestion, just come with it. And JJ, I think I've gotten the Kenyan plantain. Hebu hizo ndizi. Lucy! Lucy!
Lucy!
The Mombasa plantain. They just taste and feel like the plantain. These are the bananas I've been talking about. We call them bananas. We don't call them plantain.
Lucia!
I don't know if you have them. Let me just show you, you see, if you have this kind of bananas.
Lucy!
We call them boko boko.
Lucy!
They are either fried like the plantain or cooked with sugar like the way I normally do. So let Lucy bring. Lucy! Nikki! Huyu mtoto.
Yeah.
Leta ndizi, you mean you were not hearing me calling you? Bring that big. I want to show JJ. You tell me if you have this in your, is it wanaitwa nini kule kwao? Careful, you bring one which is not open.
Plantain.
And that one you open, put it in the fridge. Just bring. Yeah, this kind of plantain. I don't know if you have them or you've seen them. This is what we call boko boko. We call them banana. This is a boko boko. So this one, they are cooked the same way you told me about the plantain. This one, in fact, can be very nice. Those, what did you call it? Ile kitu tulipika siku ile ya kufinya inaitwa?
Ya kufinya?
Eh.
Tortilla.
Not tortilla, the other one. That one you press.
Oh, hizo ndizi.
Eh. This one can come out very well, JJ.
Yeah.
I hope you're there. So this is one of the biggest banana, followed with that long one we call mkono wa tembo. So those are the bananas for cooking in Coast. Malik, hi, how are you, Abubakar? Thank you for joining. Welcome. So this boko boko, we normally do it with coconut milk, coriander. Is it? No, not coriander. That other thing, what is it called? Cardamom. And we add some sugar in it. You can also deep fry the way you deep fry the plantain. It's a very common banana, especially when you are doing your fasting. It's very nice. It's very energetic. It brings a lot of energy. Because I think of the sugar and the nature of that. I don't want to call it a plantain like we call yours, because this is very different from plantain. Or I don't know. We call it ndizi za bokoboko, yeah? Bokoboko banana. I even have one. I planted one in Nairobi, but I don't think Nairobi is good weather for this. They don't grow in the upper part of Kenya. They're only grown in Coast Province, and they come up very big. In fact, this is small. They're always very big. And there's this and another long one. This size but long. So this is what I really wanted to come to Mombasa and show you, JJ. So welcome, and please, if you have a suggestion, today I got one suggestion of pilau. I'll do pilau. Asmani said I should try pilau. So I'll do pilau this weekend. So if you're available, good. We cook together. I'm hosting my babies, my sons.
So welcome, join me. We do the cooking together. And thank you, thank you so much, people, for joining. If you're doing it for the first time, please do subscribe. And if you're joining, you have a suggestion, food suggestion, please come up with it. I've done a lot of suggested recipes. I've learned. I didn't know there were so many ways of doing this kind of banana. I learned a lot. There are quite a number of ways to do it, and it comes out very, very tasty. It's like a dessert. Even for us, we normally take it as a dessert. After taking maybe pilau or any other food, then you add this for your super dessert. So karibuni and thank you, thank you so much. Bless you people. Please do like, comment, and this is just a humble request. Please pass by my channel. There are a number of foods. Karibu Athumani, ugali tunakula wote, nakula mimi wewe. Alafu Jumamosi usipotee, tupike pilau pamoja Asmani. Yeah, I was saying if you're joining for the first time, please subscribe. And if you have food suggestion, let us know. Ugali kama haishiki mwiko, unajua imeiva. Kama sasa saa hii iko tayari. This is the Kenyan fufu. Karibu Asmani, karibu sana. Uko, Jumamosi natengeneza pilau, so karibu Jumamosi, inshallah tunatengeneza pilau, bora uzima. Leo ni ugali mchicha. Utaleta sahani
Sania?
Ya kuweka ugali
Sawa.
Kama ni kuko sinia, lete sahani. Ugali yangu iko tayari. You can say this is Kenyan fufu. When ugali does not hold on the cooking stick, that means the ugali is ready. This is one sign of knowing that ugali is ready. You can see the cooking stick is clean.
Lakini ni fragile hiyo sahani yenyewe.
Hiyo pigeni mawe. There is my ugali. Unaona hapo?
Eh?
Eh, na leo mbona imekuwa smooth? Leta hizo mboga.
Tumeungana tuka
And another thing, When growing up, ile mchicha, hii jiko itaharibika haraka sana.
mboga gani? Wataka kuzirudisha hapo ama ni wataka kuziweka wapi hapa kwa
Zikauke kauke ama
hizo mboga? Ni sawa.
There is my ugali. Lete mboga tuweke hapa zionekane, alafu nifunge.
Niweke hapa.
Inatosha. Inaonekana. That's my mchicha.
That's my ugali. Inaonekana?
Eh.
So, good people, allow me to close for today. Please be tomorrow we do the Kamba traditional food. They call it nzenga. The whole morning I was preparing that nzenga thing. It's a cornmeal, almost like ugali, but the nzenga, you cook it like you cook rice, and it has some particles when you're eating. It is not as smooth as ugali, but you also add a bit of ugali unga, but you cook it like rice. So my tomorrow recipe will be nzenga. I wish I could get ghee, because ghee is added, or pure mafuta ya ng'ombe kwa kizungu inaitwaje? Mafuta ya ng'ombe. Hivyo hivyo ghee.
I think ni, siko sure hata.
Yeah, pure
cream ama sijui.
Butter. So that nzenga thing is cooked with a pure butter. It's cooked like ugali, but it has particles. So while eating, you will feel the particles. So you'll be eating ugali, but rice. So tomorrow, God willing, we will do that. And thank you so much. Let me say bye-bye for now. It is just too hot. I need to take a shower. Let's do it tomorrow. Same place, same time. I say thank you and bye-bye.